Mheshimiwa Shabani akasema kwamba kuna viongozi wa serikali wamechaguliwa na wakajaribu kuondolewa bila kufuata utaratibu. Tunao viongozi wa halmashauri wanne. Mmoja alikuwa ni hapa Dodoma Manispaa, alikuwa ni wa Chama cha Mapinduzi, alikiuka taratibu akaondolewa. CCM alalamika, upinzani alalamika. Wa pili ni Kondoa, na yeye pia ni wa pili wa Chama cha Mapinduzi, aliondolewa baada ya kukiuka taratibu zile. Watatu ni Iringa mjini, Msigwa anasimama anatoa povu hapa. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kule meya aliyekuwa meya wa Iringa amesimama amekabidhi ofisi kwa heshima kubwa. Yaani aliyeondolewa madarakani anakabidhi, anashukuru na naomba kutoa ushirikiano kwa meya atakayekuwa unaongoza Iringa. Wewe unalalamika ambaye uko na cheo kile. Dar es Salaam, meya wa jiji alishaondolewa kwa mujibu wa taratibu, amejificha huko anafanya mambo yake. Haya mambo ni mambo ambayo hakuna aliyeonewa. Hata leo ukikiuka taratibu ukaondolewa, tunashughulika na wewe na kazi inaendelea. Tunataka watu wafuate taratibu za namna ya kuongoza halmashauri zetu hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine nataka niseme tu kwamba ni kweli mambo yanaweza kuzungumzwa sana, inafanyika siasa, lakini kwa kweli hivi, kwa mfano katika mkoa wa Dodoma tunatarajia kupata mbunge wa upinzani hapa. Watu wa Kigoma, watu wa Dodoma wanamshukuru Mheshimiwa Magufuli. Hizi barabara maelfu na mamia yanayotajwa, mastendi, barabara za lami na miradi mbalimbali hapa hawawezi. Na maana makao makuu ya nchi yapo Dodoma. Natarajia mwezi wa 10 mwaka huu watu wa Dodoma watampa shukrani Mheshimiwa Magufuli na wagombea wa chama chake, of course sitarajii kuweka hapa. Lakini vile vile leo ukienda Tanga, Mheshimiwa Naibu Spika, nenda Tanga pale Tanga mjini, barabara za lami, taa, watu wanakaa barabarani pembezoni wanasoma usiku. Tutarajii kule Tanga lazima mbunge atakuwa na Chama cha Mapinduzi, hakuna miujiza. Nenda Babati mjini, nenda Mbeya mji, enda kila mahali. Uchaguzi wa mwaka huu ndio tutapata mbivu mbichi. Wananchi wanaenda kumpa shukrani Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Umeme wa REA hivi kushusha bei kutoka milioni zaidi ya shilingi 300,000 mpaka shilingi 27,000. Kuku wawili tuna change na baki. Mheshimiwa Naibu Spika, piga makofi kwa Magufuli tafadhali. Hakuna namna. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, unajua wanasema Waswahili, ukitaka kumjua mtu tabia yake mpe cheo na fedha. Hawa wapinzani hawa wameunda baraza kivuli hapa, mliliona mlikuliona? Wangepewa nchi baraza lingekuwa lile, ila ndio sura yao halisi. Hawa wanazungumza kwamba wamechangia fedha kwenye miradi ya maendeleo. Waulize wabunge wa upinzani, nani ametoa shilingi 100 akapeleka kwenye darasa? Fedha mfuko wa jimbo ndio natambia hapa. Tukiweka tukaziba mwanya pale, hawana shilingi 100. Nani mbunge asimame kwamba ametoa fedha kwenye miradi ya maendeleo?
Taarifa mheshimiwa. Taarifa.
Hii ni fedha ya serikali, kodi ya Watanzania, ni serikali wana roho nzuri sana na Magufuli ana roho nzuri, kuaminya hao kiwaswichi kidogo biashara imeisha.
Taarifa. Naibu Spika, taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba ulinde muda wangu. Mheshimiwa Naibu Spika, nilichosema ni kwamba hawa wangepewa nchi, baraza la mawaziri ambao wameunda mashoga, marafiki, mashangazi, wajomba, nchi ingekuwa hivi. Hii ndio hali halisi ya nchi, ingefanana. Lakini vile vile ukiwauliza hao jamaa, ukiwauliza
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
kama kweli unakusanya ruzuku ya miaka 5 umeshindwa kujenga hata ofisi moja, huwezi kuzungumza habari ya Magufuli ambaye amejenga lami kila mahali, amepeleka maji, amepeleka barabara, vituo vya afya, zahanati, nidhamu ya utumishi wa umma.
Tunaomba address wabunge, sio hawa. Anapo address aseme wabunge, asiseme hawa.
Masikini wa Tanzania wanasema nani kama Magufuli? Na Mheshimiwa Naibu Spika, watu kama Magufuli hawazaliwi kila siku. Hao wanaopinga watakuja kusoma vitabu vya historia kwamba aliwahi kuwepo Magufuli kutoka Chato na yeye alifanya mambo makubwa katika taifa hili.
Taarifa.
Tumwombee Mungu. Tarehe 25 mwezi wa 10, Mheshimiwa Isa Bulaya kule Bunda amepewa hospitali. Serikali ya CCM ina huruma sana. Huyu kapewa hospitali ya wilaya bilioni 1.5, asingepata chini ya CCM. Ipongeze CCM, na hiyo ndio habari ya Magufuli. CCM oye! 2020 oye! Nani kama Magufuli? Na Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu 2020 tunakutana Tarime vijijini.
Mheshimiwa Mwita Waitara.
Piga kelele turudi hapa kutoka hapa. Tarime vijijini, Tarime vijijini, iwe inanyesha mvua, liwe linapiga jua, iwe ni kiangazi, hapa tunarudi.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana Mheshimiwa Waitara. Asante sana.